Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Leo niko hapa mtaa wa Muungano, kata ya Manzese, jimbo la Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, ambako kampuni ya Heritage Drinking Water wanaohusiana na maji safi ya kunywa leo wamezindua tawi lao hapa katika soko la Manzese, ambako mzungumzaji wa kampuni ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo anaitwa Edwinus Liaya. Amezungumza kwamba hapa Dar es Salaam wana vituo 21 na kwa siku wanahudumia watu wapatao 1500. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Mpaka sasa tuna vituo 21 na kwa makadirio tunahudumia wana Dar es Salaam 1,500, takriban 1,500 wanapata huduma ya maji ya kunywa kwenye hivi vituo vyetu 21. Na huu ni mwanzo tu, tunaendelea kupambana mpaka tufikie hatua ambayo tutahakikisha kwamba karibia kila kata inakuwa na huduma ya Heritage katika manispaa zote za jiji la Dar es Salaam na baadaye kabla kabisa ya kutoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huwa tunafikiria kwamba tunataka kila kata tupate huduma ya Heritage Water, yani kama zile shule za kata zile, kwamba kila kata ina shule. Kwa hiyo kila Heritage, I mean, kila kata pia iweze kupata maji ya Heritage kwa bei nafuu, ili wananchi waweze kutunza mazingira na kuokoa pesa.
Kwa upande wake, mgeni wa heshima ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, amesema ndani ya jimbo lake 90% watu wanapata maji, lakini uwepo wa maji ya Heritage hapo sokoni utawasaidia wananchi kwani wanapata maji kwa shilingi 200. Huyu hapa tumsikie.
DAWASA wameshafikia wakazi zaidi ya 90%. Kama unavyofahamu, wilaya ya Ubungo ina majimbo mawili, majimbo ya jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Bahati nzuri katika jimbo langu la Ubungo kata 8 tulishafanya kazi ya maji kwa kiasi kikubwa na zaidi ya 90% ya wakazi wanapata maji kupitia mfumo wa DAWASA. Bado tunapambana kuhakikisha kwamba na jimbo la Kibamba linakamilika pia, kwa sababu kuna mradi unaendelea kule. Pamoja na hayo, uwepo wa maji hapa sokoni ni muhimu sana, kwa sababu wananchi wengi wanatumia muda mwingi kukaa hapa sokoni. Kwa hivyo kuwa na kituo kama hiki kitawasaidia sana wananchi hapa ili kuhakikisha kwamba wanapata maji safi na salama wakati wote, kwa sababu hapa hatuna mfumo wa DAWASA kwa maana ndani ya soko. Mfumo wa DAWASA upo kwenye makazi ya watu. Kwa hivyo na wananchi wamekuwa wakinunua maji ya kawaida shilingi 500, 600, lakini leo wataanza kupata maji kwa shilingi 200. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri.